Na tukisonga mbele, viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wamekosoa mrengo wa upinzani kwa kile wanachokidai ni matamshi ya uchochezi yanayoweza kuibua taharuki humu nchini.
Viongozi hao wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walizitaka asasi za usalama kuwachukulia hatua viongozi wanaotishia umoja wa taifa kupitia siasa za migawanyiko.
Na wakati huo huo, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amewatahadharisha vijana dhidi ya kutumiwa na viongozi kusababisha ghasia.
Ni kwenye uwanja wa shule ya sekondari ya St Francis Sikinga katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia. Viongozi wa Kenya Kwanza walionekana kughadhabishwa na wenzao kwenye mrengo wa upinzani waliowashutumu kwa kutoheshimu umoja wa kitaifa.
Bora tukiungana, nisipokuwa mimi akiwa mwingine, our objective is the same. Tutembee na wengine, tupendane na wengine, wakati sisi tutakuja kutafuta, pia tutakuwa supported na wale wengine.
Wanatusi viongozi, wanatusi kanisa, wanatusi rais. Hiyo ni haki yao na ni mambo ya kisiasa. Ile tu ambaye sitaki tuwakubalie ni wale ambao wanataka kuleta machafuko katika nchi yetu ya Kenya.
Viongozi hao walitoa wito kwa wanasiasa kutahadhari na matamshi yao, huku wengine wakiomba mashirika husika kuwachukulia hatua wale wanaochochea Wakenya.
We want to ask the Inspector General of Police, whoever any leader is, whether you are a member of parliament, whether you are an impeached deputy president, and a disgraceful one for that matter, if you organize any level of violence as they are organizing wherever they go, IG, your work is to arrest them and charge them before court.
Viongozi waliipongeza serikali jumuishi baina ya Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kama muungano ambao hatimaye utarejesha utulivu katika ulingo wa siasa nchini.
Tujitokeze tuambie wananchi ukweli, so that every day propaganda za kudanganya na kuwagandamiza Wakenya kwa siasa ambazo haziwezi kutupeleka mbele. Hatuwezi kuwa tu tunamaliza kampeni namna hii na tunaanza kampeni.
Tangu kiongozi wa taifa Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Odinga kushikana na kutengeneza ule mfumo wa broad based na kusema Kenya iwe kitu kimoja, sisi wengine viongozi ambao kichwa yetu inafanya kazi vizuri tuko nyuma yao.
Si 2013 mimi nilikuwa na mzee Raila kwa court. 2017 tulikuwa hapa tukisema NASA hawa, NASA hawa, tukiwa na mzee Raila. 2022 mimi nikaonea mbali. Mimi nikaonea mbali na nikahama, lakini nilipoingia huko ikawa kama ule kijana ya Biblia anaitwa Joseph, alienda kule Misri akakaa vizuri, ndugu zake wakafuata, wakakaa pamoja. Si sasa Raila tuko pamoja.
Huku haya yakijiri, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikashifu vitendo vya kihuni alivyodai vimekuwa vikitawala ulingo wa siasa. Gachagua aliyezungumza Tigania ya kaunti ya Meru wakati wa ziara ya kukutana na wakazi, alionya vijana dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kusababisha ghasia nchini.
Watoto wetu, mimi nataka kuomba nyinyi, mimi najua hamuna kazi. Hata mkipatiwa pesa, usipige ndugu yako, usipige mamako. Wewe kula hiyo pesa na uzime simu, si ndio? Vijana mpo?
John Jacob Kuria, DiraYaMagwiji.